Hatua 9 zilizowafikisha Urusi na Ukraine mpaka hapo walipo sasa. Mwaka 2008, Ukraine iliomba kujiunga na NATO. NATO ni muungano wa kijeshi ulioundwa mwaka 1949 na nchi 12 ikiwemo Marekani, Kanada, Uingereza na Ufaransa. Wanachama walikubali kusaidiana iwapo kutatokea shambulio la silaha dhidi ya nchi yoyote mwanachama. Mpaka sasa Ukraine si sehemu ya muungano bali ni nchi mshirika. 2. Mwaka 2010, Rais wa Ukraine Yanukovych anawekea mkazo suala la nchi yake kuwa mshirika. 2012, Ukraine na Umoja wa Ulaya unaweka makubaliano ya ushirikiano. 2013, Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine akasema Urusi haiamini kama Ukraine inaweza kushirikiana na Umoja wa Ulaya. 2013 Agosti, Urusi ikaanza kubadili baadhi ya mambo waliokuwa wakishirikiana na Ukraine kwa kutoruhusu bidhaa iingie toka Ukraine wala kupeleka bidhaa zao. 2013 Novemba, Ukraine ikavunja makubaliano na Umoja wa Ulaya kwa kigezo cha kuzorota kwa mahusiano yake na nchi za Asia ya Kati ikiwemo Urusi. Wananchi wanaandamana wakimpinga rais kwa kuvunja mahusiano na Umoja wa Ulaya. Rais anatembelea China. Urusi inaipongeza Ukraine kwa kutemana na Umoja wa Ulaya, ili hali Marekani na Umoja wa Ulaya ikaungana na waandamanaji. Machi 4, 2014, Marekani inatoa dola bilioni 1 kuisaidia Ukraine. Waasi wanaipindua serikali ya Ukraine. Rais Yanukovych anakimbia. Machi 2014, Urusi wanavamia Crimea, moja majimbo ya Ukraine. Novemba 2014, vikosi vya jeshi la Urusi vikaanza kusogelea mashariki mwa Ukraine. 2016, Ukraine ikaongeza idadi ya vikosi vya jeshi karibu na mpaka wa Crimea. 2018, Urusi wanamaliza kujenga daraja linalounganisha Urusi na Crimea, huku akikiuka makubaliano yaliyowekwa kuhusu matumizi ya njia ya maji. Novemba 2021, picha za satellite zikaonyesha kuwa jeshi la Urusi linazidi kujiimarisha mpakani mwa Ukraine. Disemba 7, 2021, Rais Joe Biden na Vladimir Putin wakaongea kwa njia ya simu kwa masaa mawili mfululizo, huku Biden akimsisitizia kuwa endapo ataivamia Ukraine basi Marekani itaiwekea Urusi vikwazo. Disemba 17, 2021, Urusi ikatoa waraka uliofahamika kama Kremlin Demands, ukiwa na mambo ambayo Urusi wanataka ili watulie. Kwanza, wakataka NATO ikiwemo Marekani kutowakubalia Ukraine wajiunge nao. Pia wakataka NATO atoe majeshi yao Ukraine. Halafu pia wakahitaji ulimwengu uhakikishie usalama wao. Januari 10, 2022, maafisa kutoka Marekani na Urusi wakakutana Geneva kujadili hali ya Ukraine. Urusi wakadai wana hofu ya kiusalama. China ikaingilia kati na kudai kuwa Marekani wakae pembeni wawasikilize Urusi wako sahihi. Balozi wa Marekani Umoja wa Mataifa Linda Thomas akihutubia mkutano akadai kuwa Urusi kuivamia Ukraine ni tishio kwa usalama wa dunia nzima. Februari 1, 2022, Putin akakataa kuwa Urusi haina mpango wa kuiteka Ukraine na kuifanya kuwa jimbo lake. Rais wa Ufaransa baada ya kuongea na Putin akawaambia wanahabari kuwa Urusi haitaivamia Ukraine, ila akajihami kuwa Ufaransa haijaweka makubaliano yoyote. Februari 11, 2022, Pentagon, Marekani ikapeleka wanajeshi 3,000 nchini Poland na kufikisha wanajeshi 5,000 waliopo nchini humo. Kumbuka Poland inapakana na Ukraine. Februari 12, 2022, Rais Biden na Putin wakaongea kwa njia ya mtandao na Putin akadai kuwa Urusi haijasikilizwa madai yake, Kremlin demands, na akaitaka Marekani kuondoa vikosi vyake vilivyopo Ulaya Mashariki. Hatimaye Urusi au Russia chini ya Vladimir Vladimirovich Putin imeivamia Ukraine waziwazi kabisa. Naamini walau umepata mwanga kuhusu cheche zilizosababisha ugomvi huu.
Hii ni kutoka ndani ya maktaba ya Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.